Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, ni Dar Boxing Derby kati ya Nassib Ramadhani dhidi ya bondia Juma Choki. Watu wengi sana wanasema hili pambano litakuwa kali sana kutokana na viwango vya hawa wakali wawili. Wengine wanasema kwamba ni pambano gumu sana kwa Juma Choki kwa sababu Nassib Ramadhani sio mtu wa kuwa poa poa, ni mtu ambaye mtu wa kazi, mtu ambaye anaweza akafanya maajabu muda wote na saa yoyote ile. Lakini pia watu wanasema huenda kati ya wakali hawa wawili tukazishuhudia timu mbili zikilumbana ulingoni. Nassib Ramadhani ni mshikaji mkubwa sana na mtu wa karibu kwa Hassan Mwakinyo. Tunafahamu hawa wakali wawili ni watu ambao wanapendana kweli kweli, lakini pia huyu Juma Choki tayari tumeshamuona akifanya maandalizi kule Mafia, wale wahasimu wa Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo ni vita juu ya vita. Tunasema Hassan Mwakinyo anaenda kukutana na wahasimu wake Nassib Ramadhani kutoka kambi ya Mogadishu Family, lakini pia tunaenda kushuhudia kambi nyingine ya Mafia Pro Boxing wanaenda kukutana hawa wakali wawili. Kwa hiyo ni pambano ambalo kila mmoja analizungumza kwa upande wake, na tunaamini ya kwamba tutashuhudia burudani ya aina yake kutoka kwa mashujaa hawa wawili ambao wanaenda kukutana. Bonge la fight, na ni fight ambayo inavutia kweli kweli. Sasa kuelekea kwenye Dar Boxing Derby Juni 29 mwaka huu 2024 pale viwanja vya Kijitonyama Dar es Salaam. Nataka nikusogezee rekodi za wakali hawa wawili ili uweze kupata kidogo idea ya kujua kwamba endapo wakali hawa wawili watakutana nini kitatokea na nani anaweza akawa mkali zaidi ya mwenzie na nani ni nani na nani ni nani. Yes. Tukiangalia sasa rekodi ya Nassib Ramadhani ambaye anaenda kumkabili Juma Choki. Nassib Ramadhani mpaka hivi sasa ana hadhi ya nyota 2 kwenye division ya Father. Ni bondia ambaye anashika nafasi ya 136 kidunia kati ya mabondia 1601 katika ardhi ya Tanzania. Yeye ndio kinara kwenye uzito wa Father, anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 47. Mwamba mpaka hivi sasa ana jumla ya mapambano 55 akiwa ameshinda 35, amepoteza 18 na kutoa sare mapambano mawili. Lakini pia yes, kwa mwaka huu 2024 amepata bahati ya kucheza pambano moja pekee pale Warehouse Masaki Dar es Salaam dhidi ya bondia Emmanuel Naidjara, pambano ambalo alipata matokeo ya ushindi wa point kwenye raundi 8 ule usiku wa Selemani Kidunda dhidi ya bondia kutoka Afrika Kusini Asemahale Welem. Tukamshuhudia Nassib Ramadhani akipata matokeo ya ushindi dhidi ya bondia Emmanuel. Yes. Anaenda kukutana na Juma Choki. Juma Choki ambaye yuko kwenye uzito wa light, nazungumzia division ya light. Ni bondia mwenye hadhi ya nyota 3 kwa sasa, anashika nafasi ya 81 kati ya bondia 2295 kidunia. Wakati huo katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 90. Juma Choki mpaka hivi sasa amepata bahati ya kucheza mapambano 9 akiwa hajapoteza hata moja, ana sare moja mkononi. Yes. Kwa mara ya mwisho kwa mwaka huu 2024 Juma Choki dhidi ya Nassib Ramadhani inakuwa pambano lake la kwanza, kwa sababu kuonekana ulingoni mara ya mwisho ilikuwa Dubai mwaka 2023 tarehe 22 mwezi wa 7 dhidi ya bondia Abdul Aziz Sebrum, pambano ambalo alipata matokeo ya ushindi wa technical knockout kwenye raundi ya 4 kati ya raundi 8. Kwa hiyo Juma Choki, moja kati ya pambano ambalo limempandisha sana ni hili la Dubai. Lakini pia katika uzoefu wake ndio pambano la kwanza kutoka nje ya ardhi ya Tanzania lile ambalo amecheza pale Dubai na kupata matokeo ya ushindi. Yes. Kiuhalisia katika uzoefu wa game tunafahamu Nassib Ramadhani ni moja kati ya watu ambao wana uzoefu mkubwa kwa sababu wana mapambano mengi, lakini pia ni moja kati ya mabondia ambao amepata bahati ya kucheza katika mataifa mengi tu nje ya ardhi ya Tanzania tangu aanze kariera yake ya boxing, lakini pia ameweza kushindania bingwa mbalimbali ambazo zimekuwa tofauti kidogo na Juma Choki. Nassib Ramadhani ashawania ubingwa wa WBO, pambano ambalo lilipigwa nchini Namibia dhidi ya bondia Emmanuel mwaka 2015. Nassib Ramadhani alipoteza kwa point. Tukashuhudia wakali hawa wakirudiana mwaka 2024 pale Warehouse Masaki Dar es Salaam, na hatimaye Nassib Ramadhani akaweza kulipa kisasi kwa kushinda kwa point, japo hapa walikuwa hawajawania ubingwa wowote. Nassib Ramadhani amecheza Urusi na kwa mujibu BoxRec amecheza takriban mapambano mawili pale nchini Urusi, na kwa mujibu BoxRec Urusi, Nassib Ramadhani amepata bahati ya kucheza mapambano matatu. Alicheza mwaka 2013 akapoteza kwa point, akarudi mwaka 2019 naye akapoteza kwa point, mwaka 2021 naye akawa amepoteza kwa kupigwa KO raundi ya 5 kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8. Lakini pia ameshacheza katika ardhi ya Uingereza, na hapo amecheza mapambano mengi kidogo. Pambano la kwanza nchini Uingereza alicheza mwaka 2015 akiwania, akapoteza kwa point. Akarudi 2015 hiyo hiyo kwa mara ya pili dhidi ya bondia Thomas Patrick Worth, pambano ambalo pia alipoteza. 2015 akacheza tena pale nchini Uingereza akapoteza pia dhidi ya bondia Gamal Yafai. Baada ya hapo 2018 nchini Uingereza pia akacheza pambano akapoteza. Akarudi mwaka 2019 naye akacheza dhidi ya James Dickens pale Olympia Liverpool, naye akapoteza kwa kupigwa technical knockout. Ukijumlisha kwa yote unaona kabisa amepata uzoefu mkubwa wa kucheza katika taifa la nchini Uingereza licha ya kupoteza, lakini takriban unaona amepoteza mapambano 6. Yes, kwa hiyo kwenye uzoefu wa kucheza game mbalimbali hata nje ya ardhi ya Tanzania, Nassib Ramadhani yuko vizuri kuliko Juma Choki. Kwa hiyo ni pambano ambalo kila mmoja anasubiri kuona nini kitatokea ulingoni endapo wakali hawa wawili watakutana. Mwamba ana nyota 2, wakati huo Juma Choki akiwa na nyota 3. Mwamba ana uzoefu wa kucheza mapambano mengi akiwa na jumla ya mapambano 55, wakati wa Juma Choki akiwa analingia mapambano 9 tu akishinda 8 na kutoa sare pambano moja. Lakini kwa mujibu wa rekodi zao tayari wakali hawa wawili walishakutana na bondia mmoja Mtanzania, namzungumzia Lauren Jaffet. Juma Choki alicheza na Lauren Jaffet, pambano ambalo matokeo yake yalikuwa ni sare. Wakati huo Nassib Ramadhani alipata bahati ya kucheza na Juma Choki, alishinda kwa ushindi wa point. Yes, hizi ndio rekodi zao kwa uchache kama ambavyo nimekusogezea kuelekea Dar Boxing Derby kwenye pambano lao kati ya Nassib Ramadhani dhidi ya Juma Choki. Je, kwa hizi rekodi chache ambazo nimekusogezea, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi endapo wakali hawa wawili wakikutana? Mimi na wewe tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Hili swala Semunyu la mabondia kulipwa pesa zao baada ya kucheza. Kwa mfano mabondia wanaoenda nje wanasafiri vipi sasa, gharama zote kana kwamba na pesa wanatakiwa kupewa baada ya pambano kucheza?
Unajua hata hapa Tanzania hichi kinachofanyika sasa hivi ni hisani tu ya watu wanapewa mabondia advance. Lakini mikataba ya mabondia duniani kote hapewi hata shilingi mpaka pambano atakaposhuka ulingoni.
Mpaka pambano limalizike.
Ndio mikataba inavyosema hivyo, kwa sababu kibarua chake ni pale atakapopanda ulingoni na kibarua chake kinaisha anaposhuka
Okay.
Akishuka.
ulingoni. Yaani mwanzo wa mwezi tarehe 1 ni anapokanyaga ulingo, tarehe 30 ni anaposhuka ngazi za ulingo.
Na tarehe 30 iwe kapigwa KO round hiyo hiyo ya kwanza.
Lakini anaposhuka ulingo ndo tarehe 30. Kwa hiyo
Sawa.
Ila sasa katika hilo sasa hapo ishu kubwa ni hiyo ya kwenda kupanda ulingoni na kushuka ndipo analipwa.
mikataba.
Sasa vipi kwa yule ambaye anasafiri? Anakuwa anajihudumia yeye kila kitu akifika.
Kila kitu isipokuwa kama hivi maandalizi haya ya timu za kufanya anajiandaa, isipokuwa anatumiwa tiketi tu ya ndege,
Ya kwa okay.
Okay, yeah, go and return.
go and return.
Lakini mengine yote unajihudumia mwenyewe.
Basi huko nyumbani.
No, namaanisha hata wale wanaosafiri labda kwenda
Hoteli ukifika kule,
Ukifika hoteli tu, ukifika pale wanakupokea ndo wanakupeleka hotelini.
chakula
Na ni juu yao.
anakuwa hahusiki yeye.
juu yao,
Ya husiki ya bondia.
Hapo sawa.
gym kidogo kupasha pasha misuli
Sasa hiyo unaweza kujikuta kama ni nchi ambazo zinafanya figisu, wanakutengenezea mazingira magumu.
upate
Kwa hiyo unajikuta kwenye parking ya hoteli inabidi upashe pale pale.
ndo utapasha.
Basi Semunyu umeeleweka sana Meja, asante kwa kuwa nasi hapa. Kitu kikubwa ni
Lakini
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.